Hiyo ni salamu fulani hivi aliitumia Cardi B. Mara kwanza nilikuwa sijamuelewa Cardi B alikuwa na maana gani, lakini sasa hivi nimeweza kuelewa. Mtu akikwambia hello inakuwa iko sweet sweet fulani hivi na inakupa vibe, au sio? Kwa hiyo unanitazama hapa kupitia PMTV2 utakuwa umetisha sana, kwa sababu bando lako kuweka na kututazama sisi umefanya kitu kikubwa. Lakini ili uweze kutisha zaidi, hakikisha umesubscribe na kuweza kubonyeza alama ya kengele, ili pale tu video zetu zinapoingia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kujinyakulia. Dana! Mi nasikia raha sana nikiona mtoto wa kiume amechangamka. Watoto wa kiume inabidi nini? Mchangamke, mchangamke. Na haswa unaambiwa mtoto wa kiume akichangamka, wewe kama mzazi au wewe kama dada au wewe kama ndugu unakuwa una furaha sana kuliko mtoto wa kiume akiwa kapoa poa. Kiukweli, mimi binafsi nakuwa inanihuzunisha. Sijui wewe comment yako unasemaje? Kuna story ambayo sasa hivi imekuwa hot, very hot, very hot, very hot. Ni kuhusiana bwana na huyu mtoto wake mchezaji ambaye tunafahamu anatokea Brazil. Nikasema hii story ngoja niidondoshe hapa hapa kutoka PMTV2 kwa sababu peke yangu kula nayo hii story sitoweza, lazima niwalishe na hawa. Wengi tunamfahamu Neymar ni mchezaji wa mpira ambaye binafsi anafanya poa sana, and mi binafsi nampenda Neymar. Ukiachana na uchezaji wa mpira wake, napenda muonekano wake jinsi ulivyo. Unaambiwa Neymar, kama mlikuwa mfahamu, Neymar ana mtoto mkubwa tu, mkubwa sana mtoto wake. Na huyu mtoto wake anaitwa Neymar Marijon JR. Neymar Marihin, jamani haya majina ya kizungu nyinyi. Neymar Marijon JR. Kama nitakuwa nimekosea basi utanirekebisha kupitia comment, au sio? Huyu bwana ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 13. 13. Na mtoto huyu kwanza naweza nikasema ni ana hela kutokana na mzazi wake mwenyewe ni tajiri. Kwa hiyo shida shida ndogo ndogo kama za kina sisi hana. Kwa hiyo huyu unaambiwa Neymar Marijon ana mahusiano ya kimapenzi na mwanamdada anaitwa Camila. Camila ni mwanamdada kidogo ambaye amemzidi umri, ana miaka kama 28 hivi. And huyu mtoto wa Neymar ana miaka 15. Baba yake yeye Neymar ana miaka 33. Sijui tunaelewana? Ehe, unaambiwa hivi, mtoto wa Neymar ameweza kumtia ujauzito mchumba wake mwenye miaka 28. Yeye mwenyewe mtoto wa Neymar ambao ni anaitwa Neymar Marijon ana miaka 13. Sijui tunaelewana hiyo distance hapo. Watu hawataki kuchelewesha. Sasa hivi Gen Z wameamua kukimbia kutokana na speed ya dunia inavyoenda. Yaani yeye ana miaka 15, mpenzi wake ana miaka 28. Kaenda kumtia ujauzito. Kikawaida sisi huku tushazoea kwamba ili mtoto aweze kufanya maamuzi au kufanya chochote, labda kuondoka nyumbani, kuanza kujitegemea na kuweza kufanya vitu vya hapa na pale, pale tu utakapotimiza miaka 18 ndio unaruhusiwa. Na hata pia tukiangalia sheria ya nchi yetu ndio inasema hivyo. Lakini ndugu yetu huyu mtoto wa Neymar, yeye hajataka hata kufikisha hiyo miaka 18 eti ndio kuanza kuitwa baba, hapana. Yeye ndani ya miaka 15 kaweza kumtia ujauzito mdada mwenye miaka 28. Na hii ikapelekea gumzo sana kupitia kwa Brazil na nchi zingine za Marekani na wapi kuweza kuwa surprise. Jambo hili linawezekana vipi? Kama baba tu ana miaka 33 ndio kwanza ana watoto sijui wawili. Mtoto ndio kwanza ana miaka 15 kashaanza kumiliki mtoto. Inakuwaje hapo katikati? Tuichukulie kibongo bongo hapa. Tumchukue nani tuseme? Mtoto wa Hamisa Mobetto bado mdogo. Mtoto wa nani labda tuseme? Mtoto wa nani jamani hapa bongo bongo hapa ambaye yuko age. Kama unamjua mtoto yote wa star yote wa bongo movie labda au labda bongo flavor, hebu drop comment yako hapo chini. Mimi maana naona kidogo amenitoka toka. Alafu unaambie aweze kumtia mtu ujauzito mwenye miaka zaidi yake yeye. Tuseme miaka 28 hivi. Si unanielewa? Kwa hiyo hii imekuwa like, oh, hii dunia sasa hivi inapoelekea inaenda kasi sana. Na uzuri ni kwamba kama unavyoona kwenye screen yetu hapa, imethibitishwa kabisa ameweza kupost kaka huyu, mtoto huyu wa Neymar pamoja na mpenzi wake, like they are proud of it kwamba sasa hivi naweza kuitwa baba akiwa na miaka 15 na mpenzi wake akiwa na miaka 28. Na huyu ndo baba yake hapa Neymar akiwa na miaka 33.
Sijui tunapata picha hapo. Mimi nachokitaka umjadala, hebu tuwe tukaumalize kwenye comment kwa kudrop comment yako hapo. Unazungumziaje hili swala la kwamba sasa hivi watoto wameweza kwenda kasi sana? Sasa hivi mtoto unaweza kweli kama wewe ni umetimiza hata miaka 15 hivi 14, ni sawa kwenda kumzalisha mtu? Kwa wewe unaona ni sawa? Haijalishi mapenzi wanasema ni umri, sijui hata kama mtu akuzidi umri au hata kama ni agement yako, je, ni sawa? Hebu nenda ka drop comment yako hapo. Alafu tukija kwenye kibongo bongo kwa maisha yetu ya tunaishi. Nadhani wote tunayafahamu vizuri, au sio? Utakuwa umetisha sana tena sana tena sana tena sana. It's a girl here is Chilk. Tukutane tena next time muda na wakati kama huu. Kikubwa nachokuambia kwamba nawapenda sana, lakini hakikisha una share kwa watu unawapenda pamoja na kulike. Utakuwa umetisha sana. We need your support. As long as tupo pamoja na nyinyi, lazima tulipeleke gurudumu linapotakiwa. PMBet.co.tz, kajisajili kupitia humo. Nyota 149 23 alama ya reli, kajisajili kupitia humo. Kampuni pekee ambayo inatisha sasa hivi kwa kuweza kutoa mandinga mengi pamoja na pesa nyingi, au naweza kusema sasa ni PMBet tu peke yake. Hivyo usikose kujisajili na usikose kututazama kutoka hapa hapa PMTV tu, ndugu zangu, ulimi hauna mfupa, au sio? Hiyo usikose, pia unaweza ukaweka pia kwenye comments. Bye bye.